Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa TRC Mzundu TV and NBC, kama ilivyokuwa hada, kama ilivyokuwa lengo la TRC Mzundu TV la kupita mashuleni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji mbalimbali, na leo tumekuletea tamthilia safi ambayo ni mwendelezo wa tamthilia iliyopita inayokwenda kwa jina la Mama Niachie Mwanangu, na leo tunakuletea part 2 yake ambayo bado azima na lengo ni lile lile la kuendelea kuelimisha jamii inayotuzunguka kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa wanafunzi. Na tamthilia hii imechezwa na wanafunzi wa shule ya msingi, lakini kuna wanafunzi wa sekondari na jamii nzima inayotuzunguka. Endelea kufuatilia tamthilia hii safi ambayo na imani kwamba mwisho wa tamthilia hii basi watu utakuwa kuna kitu umeshapata au kuna elimu utakuwa umepata kuhusiana na namna nzima ya kuweza kuepuka ukatili wa watoto lakini na ukatili wa kijinsia. Ni tamthilia ambayo kimsingi kama ukifuatilia, ndugu mpenzi mtazamaji, ni tamthilia ambayo inakwenda kukufundisha kuona ni namna gani wanafunzi wanapitia maswaibu gani na ni njia zipi za kuweza kuepukana na haya maswaibu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata kile ambacho kimekusudiwa kama serikali inavyohitaji. Ambatana nami sambamba, ndugu mpenzi mtazamaji, nikupeleke moja kwa moja twende kuiangalia part 2 ya Mama Niachie Mwanangu.
Kukaribisha kufika hapa nyumbani kwako. Tumekuja mwenyekiti kuzungumzia kuhusu lile swala. Lile swala bwana mwenyekiti, tumekuja tulimalize mimi pamoja na bibi yangu hapa. Ile swala kuhusu yule mwanafunzi. Naomba ile swala bwana mwenyekiti tulimalize, kwa sababu kilichonitokea kule sitaki kije kinirudie tena. Kwa hiyo nimekuja tulimalize ndugu mwenyekiti, ili kesho na kesho kutwa tena tuweze kuendelea na majukumu mengine. Hata tukikutana barabarani, hata siku ukiniona na huyu bibi tumekaa, ujue kabisa tunapanga mambo mengine, sio tena yale mambo ya kuhusu wale wanafunzi. Kwa hiyo nimekuja bwana ndugu mwenyekiti, tuyamalize ndugu yangu. Lile swala halitojitokeza tena. Nimekoma, nimeapa. Yaani sasa hivi ninavyokuambia, sitaki hata nionane na yule binti kwa kile kilichonitokea mule ndani. Nimekaa takribani miezi miwili tu, lakini najihisi kama nimekaa miaka miwili mwenyekiti. Kwa hiyo nashukuru nimekuja na huyu bibi hapa tulimalize lile swala, niendelee na mishemishe zangu nyingine. Kwa hiyo nakuahidi mwenyekiti kwamba lile swala nimekuja tulimalize, sitorudia tena.
Mimi nadhani kama ni kweli msamaha wako unatoka moyoni na huko umejifunza vizuri huko, nadhani utakuwa mmejifunza wote vizuri sana. Kwa hiyo mimi sina shida kama mmekuja kuomba msamaha wa dhati, sina shida hiyo. Shida muombe msamaha ule unaotakiwa wenyewe. Mimi sina neno kama mwenyekiti, kwa sababu mshajifunza mlikotoka.
Kiti hapo na mimi nilikuwa nataka niongee hapo kwa mwenzangu. Yaani tunaomba msamaha kwa sababu lile jambo kama mimi limenikosti sana. Kwa sababu kule nilikokuwa nimekopa mkopo, badala ya kukimbia kwa ajili ya hilo swala, kwa hiyo lile shamba limeuzwa, nyumba imewekwa bondi. Kwa hiyo naona lile swala limenikosti, sitarudia tena mwenyekiti, sitarudia tena. Yaani sasa hivi nitakuwa balozi wa wenzangu, yaani tuwahimize wanafunzi kwenda shule. Lakini pia nakuomba msamaha kwa sababu kwanza zile hela nilizochukua sina, itabidi tena nipewe muda, ikiwezekana hapa hapa kwa mwenyekiti, ili niwe nakuletea kidogo kidogo.
Sawa.
Zile hela kwa sasa hivi sina, mbuzi sina, mimi mwenyewe limenikosti, naona aibu hata kutembea, hata kwenda dukani naona aibu. Isitoshe hata mjukuu wangu mwenyewe ananikimbia.
Yaani kikubwa bi mkubwa nikwambie, ni bora nimetoka hivi niko uraiani.
Ndio.
Nashukuru Mungu. Hilo swala kuhusu masuala ya kurejesha pesa utarejesha tu mdogo mdogo. Kikubwa ni lile swala kule limeisha.
Mwenyekiti, naona umepata wageni hapa, mimi naondoka, lakini shida yangu iliyonileta ya kuja kuomba ruhusa ya kikao kinachokuja, nafikiri umenipokea, hilo nashukuru. Sasa mimi naondoka, nikuache na wageni wako, au unaniruhusu nichangie mawazo kidogo, maana nimesikia shida yao.
Ushafika kwa mwenyekiti, kama ufika kwa mwenyekiti, kwa lazima kidogo na wewe kidogo utoe maoni yako na wewe hapo yanasemaje kwao.
Basi mimi sina kubwa sana, Mimi nishukuru tu kwanza kwa msamaha wako uliowasamehe hao, na umeshawaeleza kwamba kosa hilo walilofanya kisheria halitakiwi, lakini hawa kwa sababu ni wananchi wako, na mimi pia kama mjumbe, hawa ni wananchi wetu, naungana na wewe mwenyekiti kuwasamehe, lakini wasije wakarudia tena. Asante.
Nawashukuru sana.
Nashukuru ndugu mwenyekiti, tumemaliza hili na niahidi kabisa halitojitokeza tena. Tunashukuru kwa kutupokea, tunaomba tuende tukaendelee na majukumu mengine. Tunashukuru sana ndugu zangu.
Asante.
Sawa.
Asante.